Asilimia 75 ya Waisraeli wanaamini Netanyahu ameshindwa kukabiliana na Hezbollah. Matokeo ya uchunguzi wa maoni uliofanywa na taasisi ya habari ya Mako ndani ya jamii ya Wazayuni inaonyesha kuwa asilimia 75 ya Waisraeli hawaridhishwi na namna serikali ya waziri mkuu wa utawala huo Benjamin Netanyahu inavyoshughulikia hali ya usalama kwenye mpaka wa kaskazini, ambako kila siku kunaandamwa na mashambulio makali ya harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Hezbollah ya Lebanon tangu Israeli ilipoanzisha vita dhidi ya ukanda wa Gaza Oktoba 7, 2023. Kwa mujibu wa uchunguzi huo mpya wa maoni, ni asilimia 18 tu ya Waisraeli wanaamini kuwa serikali inasimamia vizuri hali ya usalama huko kaskazini kwenye mpaka wa pamoja na Lebanon. Uchunguzi huo uliofanywa na Mako unaonyesha pia kuwa zaidi ya nusu asilimia 55 ya Waisraeli walisema wanaamini uchaguzi mpya unapaswa uitishwe hivi sasa, huku asilimia 36 pekee wakisema serikali ya sasa inapaswa iendelee kubaki madarakani. Aidha, jumla asilimia 59 ya waliohojiwa wameonyesha kuunga mkono kufikia makubaliano na harakati ya Hamas ili kuwarejesha nyumbani mateka wa Israeli, ikilinganishwa na asilimia 21 tu ya waliosema wanapinga mpango huo katika hali yake ya sasa, na wengine asilimia 20 ambao wamesema hawajui nini hasa kifanyike. Matokeo ya uchunguzi huo wa maoni uliofanywa na Mako yanaonyesha pia kuwa asilimia 50 ya Waisraeli wanaamini kuwa waziri mkuu wa utawala huo wa Kizayuni Benjamin Netanyahu anachochewa na matamshi ya kisiasa katika hatua anazochukua kwa ajili ya kuwarejesha nyumbani mateka wa Israeli wanaoshikiliwa huko Gaza. Vile vile Hezbollah imevurumisha mamia makombora kaskazini mwa Israeli kulipiza mauaji ya kamanda wake mjini Beirut. Israeli imesema imezuia mashambulizi hayo kwa kutumia ndege 100 za kivita, madai yanayopingwa na Hezbollah. Makombora yalionekana yakizunguka angani alfajiri yakiacha nyuma michirizi ya mvuke mweusi, huku king'ora cha anga kikilia nchini Israeli na mlipuko wa mbali ukitanda kwenye upeo, huku moshi ukitanda juu ya nyumba mjini Khiam kusini mwa Lebanon. Ukubwa wa hasara uko wazi mara moja, na Hezbollah imeashiria kuwa ilikuwa inapanga mashambulizi zaidi, huku waziri wa mambo ya nje wa Israeli akisema nchi hiyo haitaki vita kamili. Kuongezeka kwa aina yoyote kubwa katika mapigano ambayo yalianza sambamba na vita vya Gaza kuna hatari ya kubadilika na kuwa mzozo wa kikanda wa waungaji mkono wa Hezbollah, Iran na mshirika mkuu wa Israeli Marekani. Mashambulizi ya Jumapili yalikuja wakati wapatanishi walikuwa wanakutana mjini Cairo katika juhudi la dakika za mwisho kusitisha mapigano Gaza. Vile vile nikwambie, Hezbollah ilisema ilifyatua maroketi 320 chapa ya Katyusha kuelekea Israeli na kupiga shabaha 11 za kijeshi katika kile ilichokiita awamu ya kwanza ya kisasi dhidi ya Israeli kwa mauaji ya Fuad Shukri, kamanda wa juu wa Hezbollah mwezi Julai. Jeshi la Israeli lilisema lilizuia shambulio kubwa zaidi kwa mashambulizi ya kuzuia baada ya kutathmini kwamba Hezbollah ilikuwa inajiandaa kufanya mashambulizi makubwa kwa kutumia ndege 100 kushambulia zaidi ya vituo 40 vya ufyatuaji vya Hezbollah kusini mwa Lebanon. Mashambulizi hayo yaliharibu mamia ya mifumo ya maroketi yaliyoelekezwa hasa kaskazini mwa Israeli, lakini pia yalilenga shabaha katika baadhi ya maeneo ya katikati mwa Israeli, lilisema jeshi la Israeli. Hezbollah ilitupilia mbali taarifa ya Israeli kwamba mashambulizi ya kundi hilo yamezimwa na mashambulizi ya kuzuia, ikisema kuwa imeweza kurusha droni zake kama ilivyopangwa na kwamba majibu yake mengine kwa mauaji ya Shukri yatachukua muda. Baraza la mawaziri la Israeli lilikutana majira ya saa 1 asubuhi. Waziri wa ulinzi Yoav Gallant alitangaza hali ya dharura na waziri wa mambo ya nje Israeli Katz alisema Israeli itajibu matukio yanayoendelea, lakini hakutaka vita kamili. Na nikwambie, safari za ndege kwenda na kutoka uwanja wa Ben Gurion mjini Tel Aviv zimesitishwa kwa karibu dakika 90. Waziri mkuu wa muda wa Lebanon Najib Mikati alikutana na mawaziri kwenye kikao cha kamati ya taifa ya dharura. Kiongozi wa Hezbollah alitarajiwa kuzungumza kupitia televisheni baadaye, lilisema kundi hilo. Na nikwambie, ikulu ya Marekani White House ilisema Rais Joe Biden alikuwa anafuatilia matukio hayo kwa karibu. Kwa maelekezo yake, maafisa wakuu wa Marekani wamekuwa wakiwasiliana mara kwa mara na wenzao wa Israeli. Tutaendelea kuunga mkono haki ya Israeli kujilinda na tutaendelea kufanyia kazi utulivu wa kikanda, alisema msemaji wa Baraza la Usalama la Taifa Sin Savet. Hezbollah ilirusha makombora dhidi ya Israeli mara tu baada ya mashambulizi ya Oktoba 7 yaliyofanywa na wapiganaji wa Hamas dhidi ya Israeli. Hezbollah na Israeli zimekuwa zikishambuliana mara kwa mara tangu wakati huo, huku zikiepusha ongezeko kubwa katika vita vikiendelea Gaza. Mizani hiyo ya hatari ilionekana kubadilika baada ya mashambulizi kwenye milima ya Golan ambayo Hezbollah ilikanusha kuhusika nayo na mauaji yaliyofuatia ya Shukri, mmoja makamanda wakuu wa kijeshi wa Hezbollah. Kifo cha Shukri katika shambulio la anga kilifuatiwa haraka na mauaji ya kiongozi wa kisiasa wa Hamas Ismail Haniyeh mjini Teheran, ambayo yalisababisha viapo kutoka Iran vya kulipiza kisasi dhidi ya Israeli. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama ya kimataifa jinai ICC amewataka majaji wa mahakama hiyo watoe waraka waranti wa kukamatwa waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni wa Israeli Benjamin Netanyahu na waziri wa vita wa utawala huo Yoav Gallant. Kwa mujibu wa IRNA, Karim Khan amesema ICC inayo mamlaka ya kisheria kushughulikia uhalifu wa kivita wa Waisraeli na akawataka majaji wa mahakama hiyo wachukue uamuzi haraka iwezekanavyo kuhusiana na kutiwa nguvuni Netanyahu na Gallant. Khan amesisitiza kuwa ucheleweshwaji wowote usio na msingi wa kushughulikia uhalifu huo wa kivita unakandamiza haki za wahanga na waathirika wa jinai hizo. Mwendesha mashtaka mkuu wa ICC amesema kuna sababu za kimantiki zinazothibitisha kuwa Netanyahu anahusika na jinai za kivita na jinai dhidi ya binadamu katika ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu, na akakumbusha kwamba hakuna mpaka wa muhula uliowekwa kwa majaji wa mahakama ya kimataifa jinai wa kuamua kuhusu utoaji waranti wa kukamatwa viongozi hao wa utawala wa Kizayuni. Karim Khan anataka viongozi wakuu wa utawala wa Kizayuni watiwe nguvuni kwa tuhuma mbalimbali zikiwemo za kuwalenga na kuwashambulia maksudi raia wa Palestina. Mwezi uliopita Netanyahu alitoa mjibizo kuhusiana na kuchunguzwa jinai za Israeli katika mahakama ya kimataifa jinai na kudai kwamba hatua hiyo ni sawa na kuitusi historia. Tangu tarehe 7 Oktoba 2023, kwa uungaji mkono kamili wa Marekani na nchi za Magharibi, utawala ghasibu wa Kizayuni umekuwa ukifanya mauaji makubwa katika ukanda wa Gaza na ukingo magharibi wa mto Jordan dhidi ya wananchi wasio na ulinzi na madhulumu wa Palestina. Takwimu za karibuni za Wizara ya Afya ya Palestina zinaonyesha kuwa zaidi ya Wapalestina 40,265 wameuawa shahidi kwenye ukanda wa Gaza na wengine zaidi ya 93,000 wamejeruhiwa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.